Simamisha ziwa lako kwa kutumia chai hii. Je, unajua ni chai gani? Hello my beautiful people, welcome back to my channel. Na leo naelekeza namna ya kusimamisha ziwa lako. Wale ambao wana maziwa yaliyolala, wale ambao wanahitaji kuonekana vizuri, muonekano mzuri pasipo kufanya mazoezi au kufanya plastic surgery. Please, hebu subscribe hapo katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, like video yangu kama utakuwa umekupenda, comment chini kabisa kwenye comment section, na pia shika alama ya kengele ambayo inatokea baada ya kumaliza kusubscribe, weka katika sehemu iliyoandikwa all ili ninapoposti video unakuwa wa kwanza kabisa kuona video zangu. Leo naelekeza jinsi ya kusimamisha ziwa lako. Kuna wale wanawake ambao wanahitaji kusimamisha maziwa yao kwa kutumia njia safi na salama kwa kabisa. Njia hii ni nzuri sana kwa sababu unatengeneza ziwa lako alafu pia unapunguza tumbo lako. Kwa hiyo unakuwa na muonekano mzuri, muonekano fulani hivi, hata usipovaa sidiria wewe basi unapendeza. Kwa kutumia vifaa hivi hapa ambavyo unaviona hapa katika video yangu, utaweza kupata muonekano safi na salama. Unahitaji je kusimamisha ziwa lako? Tafadhali unahitajika kuwa na tangawizi. Tangawizi ni nzuri sana. Tangawizi ina vitamin na ina nutrient ambazo ziko ndani yake ambazo zitasaidia vizuri kufanya titi lako lisimame vizuri na kuwa kama dodo. Pia unahitajika tuwe na mafuta ya olive oil kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Mafuta haya ni mazuri sana pia. Na pia unahitajika tuwe na manjano. Watu wengine wanaiita binsali, ila kwa mimi huwa naiita manjano. Baada ya hapo nahitajika tuwe na asali asili kabisa. Wazungu wanapenda kuita rohani. Hivyo basi, hivi ni vitu ambavyo tutakavyovitumia katika kuweza kusimamisha ziwa kwa wale wapenzi ambao wanapenda kusimamisha ziwa, wanataka ziwa lao lizunguke vizuri. Na haya ni maji katika jagi. Unaweza kuweka sehemu yoyote ile ambayo wewe unahitaji uweke, ila kwa mimi nimeweka katika jagi yangu ili kuweza kutunza kwa muda mrefu ili yasiweze kupua. Namna ya kutengeneza dawa yetu hii, tafadhali hebu endelea kuangalia video hii ili uweze kujifunza namna ya kutengeneza chai safi na salama ya kusimamisha ziwa lako pasipo. Hebu tuendelee kwanza kuangalia. Kwanza kabisa unachotakiwa kufanya ni kuchukua tangawizi yako na kuiosha kwa kutumia maji safi na salama. Baada ya kumaliza hapo, kata saizi ambayo wewe unaoitaka. Lakini sasa saizi ambayo inayotakanika hapa ni vijiko viwili vya hii tangawizi yako. Kwa hiyo sasa unachotakiwa kufanya ni kumenya vizuri tangawizi yako hiyo kama jinsi ambavyo mimi namenya hapa katika video yangu, na hakikisha tangawizi yako hiyo imemenyeka vizuri kabisa. Wapendwa, angalieni video mpaka mwisho ili msikosee namna ya kufanya. Baada ya hapo, kata saizi nyingine kabisa ambayo utahisi itaweza kufaa kwa ajili ya hiyo chai yako ambao utakayotengeneza ya kuweza kusimamisha ziwa na kuweza kupunguza tumbo lako kwa urahisi. Hivyo basi utaanza kumenya tangawizi yako hiyo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo mimi namenya tangawizi yangu hii. Ngoja tumenye tangawizi yetu alafu nitakwambia kitu gani ambacho kinachofuatia baada ya kumaliza kumenya tangawizi. Ngoja tumenye kwanza. Na hivyo ndivyo vipande viwili ambavyo nimevipata baada ya kumenya tangawizi yangu. Tafadhali ioshe vizuri kabisa kama jinsi ambavyo mimi naosha hapa katika video yangu. Baada ya hapo, tafuta sahani, bakuli, sufuria au kifaa chochote ambacho wewe uko nacho, ila mimi ninatumia sahani. Baada ya hapo, tafuta blender yako kwa wale ambao wanatumia blender, na kwa wale ambao watatumia kinu pia inafaa. Kwa wale ambao watatumia kisagio kama hiki cha kwangu pia inafaa zaidi. Anza kusaga taratibu kabisa tangawizi yako hiyo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu namna ninavyosaga. Hakikisha unapata mchanganyiko fulani hivi ambao ni mzuri, safi, na pia mchanganyiko ambao uko mlaini sana kwa ajili ya kuweza kutengeneza vizuri dawa yetu hii. Ukiona unachelewa sana unaweza kutumia hata saizi hii. Mimi nimetumia saizi mbili kwa sababu tunataka tufanye haraka haraka, lakini wewe usage iwe laini kabisa wapenzi. Hebu kwanza tusage alafu nitakwambia kitu gani ambacho kinachofuatia.
Baada ya kumaliza kusaga tangawizi yetu itakuwa kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo ilivyokuwa. Baada ya hapo, chukua kikombe chako au chukua glasi yako. Mimi nimetumia glasi kwa sababu nikitumia kikombe itakuwa haiwezi kuonekana vizuri kwenye kamera yangu. Kwa hiyo nimeamua nitumie glasi yangu ili kusudi muweze kuona kwa vizuri kabisa. Kwa hiyo pima vijiko viwili vya tangawizi yako ambayo umeisaga vizuri kabisa, na baada ya hapo weka maji ya moto kabisa katika hiyo glasi yako au kikombe ambacho utakachokitumia. Baada ya kumaliza kuweka maji yako hayo katika hiyo glasi yako, chukua manjano yako kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Weka robo kijiko cha manjano katika hiyo chai yako. Baada ya kumaliza kuweka hiyo robo, koroga vizuri mchanganyiko wako huo mpaka pale utakapoona manjano yako sasa yameanza kuiva vizuri na kulainika vizuri. Baada ya kumaliza kuweka manjano yako katika hiyo chai yako, kinachofuatia sasa utachukua asali yako. Hakikisha asali yako iwe asali ya asili kabisa. Pima kijiko kimoja au vijiko viwili vya asali, ila inategemea na wingi wa maji yako au chai yako ambayo utakayoitengeneza. Kwa mimi nitaweka kijiko kimoja tu cha asali. Koroga vizuri chai yako hiyo kama jinsi ambavyo mimi nakoroga hapa katika video yangu. Baada ya kumaliza kukoroga chai yetu hii kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, utachukua chujio yako, hakikisha kutumia chujio ya bati na usitumie chujio ya plastiki. Na baada ya hapo, anza kuchuja taratibu kabisa chai yako hiyo kama jinsi ambavyo mimi nachuja hapa katika video yangu. Hivyo basi utapata chai ambayo iko safi, chai ambayo iko laini na chai ambayo ni nzuri sana kwa matumizi ambayo utayatumia wewe mwenyewe. Baada ya kumaliza kuchuja vizuri kabisa chai yako hiyo, ngoja mimi niirudishe katika glasi yangu ili watu muweze kuona namna au rangi ambayo itakuwa nayo, ili msije mkatengeneza kitu ambacho kiko tofauti. Baada ya hapo sasa chai yetu iko tayari kwa ajili ya kutumia. Je, unajua anatumia nani chai hii? Anatumia mtu yoyote yule ambaye ana ziwa lililolala sana, lililolegea, lililotepeta. Anatumia chai hii kwa ajili ya kunywa ili kuweza kuyafanya yakaze vizuri na kusimama vizuri kabisa, na pia yajae vizuri kama jinsi alivyokuwa mwanzo. Na hii haifanyi wale ambao wana maziwa makubwa basi yaongezeke, hapana, ila yatakaa vizuri kabisa, na wale wenye maziwa madogo na wenyewe yatasimama vizuri na kuwa mazuri, hata ukivaa nguo kwa nje yatakuwa yanaonekana. Baada ya hapo sasa unatakiwa uwe na mafuta ya olive oil. Mafuta haya ya olive oil utayatumia baada ya kuwa umeshakunywa chai yako hii. Hivyo basi utachukua mafuta haya ya olive oil, utakuwa una massage katika ziwa lako tena kwa juu, huku ukiwa unapandisha juu ziwa lako, yani kama hivi unalinyanyua. Epuka sana kupaka mafuta haya katika chuchu zako. Kwa hiyo utakuwa unapaka katika ngozi huku ukiwa unayanyanyua vizuri, lakini pindi ambako utakuwa unayapaka mafuta haya ya olive oil, uwe umevaa sidilia ambazo zina boost ziwa lako ili kuweza kupata urahisi wa kuweza kuyafanyia massage vizuri kabisa mafuta yako haya. Utafanya massage kwa muda wa dakika 2 au dakika 1, na baada ya hapo utakuwa umemaliza kufanya massage yako. Hivyo basi, hii ndio njia ambayo itaweza kukusaidia kiurahisi pasipo kupata madhara yoyote kuweza kulisimamisha na kurudisha umbo lako la zamani. Na pia njia hii inasaidia sana kupunguza tumbo lako kabisa, yaani linaisha lote kwa kutumia njia hii. Tumbo linaisha na ziwa lako linasimama vizuri kabisa. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Kwa sababu hii ni chai ambayo itaweza kwenda kulainisha mafuta ambayo hayahitajiki katika tumbo lako na kuweza kufanya tumbo lako kuwa flat, yani kuwa zuri na kuwa dogo kabisa kwa kutumia chai hii. Kunywa chai hii kwa muda wa siku 7 mfululizo, utaanza kuona mabadiliko katika hizo siku 7. Na pia paka mafuta haya katika ndani ya hizo hizo siku 7. Tumia chai hii kwa muda wa asubuhi pamoja na jioni Kila siku huwa unakunywa chai hii na utaona mabadiliko mazuri na yanayoeleweka kwa kutumia chai nzuri kabisa ya tangawizi. Tafadhali, kama utakuwa na matatizo yote ya kiafya, ni vizuri ukawasiliana na dokta wako kabla hujatumia dawa hii ili kuweza kupata ushauri kabla hujatumia. Ila kama hujasubscribe, na kuomba subscribe hapa katika alama nyekundu inaandikwa subscribe, na pia usisahau kushika alama ya kengele ambayo inatokea baada ya kumaliza kusubscribe ili ninapoposti video unakuwa wa kwanza kabisa kuona video zangu. Usisahau kulike video yangu kama utakuwa umependa na kucomment chini kabisa katika comment section. Jina langu naitwa Cute Flora na tutaonana video inayokuja. Bye bye.